Ndani ya tumbo la mama huna hisabu yoyote, kwa sababu umetoka ukiwa hujui kitu. Allahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a, mmetoka kwenye matumbo ya mama zenu mkiwa hamjui kitu. Hapa hakuna chochote hapa, ila kuzingatia maisha haya ni kuzingatia uwezo na hifdhi ya Allah, kwamba wallahu khairu hafidhan wa huwa arhamur rahimin, vile Allah kuwa ndiye mbora wa kukuhifadhi. Mwanadamu huishi katika ulimwengu huu na hofu kubwa, itakuwaje, kutatokea nini, sijui nini, kura zaja, sijui kuna hapana. Wewe umelindwa ukiwa mnyonge, uko kwenye tumbo la mama, minyoo tu angekumaliza wewe, lakini umekaa salama miezi 9, fi dhulumatin thalath. Allah sema ulikuwa kwenye tumbo la mama kwenye giza tatu na umetoka salama. Amini, mtegemee Allah, fallahu khairu hafidhan wa huwa arhamur rahim. Nabii Yaqub alayhi salam alipofanya wasiwasi wa mtoto wake Yusuf, akawa ana hofu hawa wanawe, akiwapatia wa akhafu an yaakulahu adhib, ana wasiwasi ya kumlinda linda, hataki hata atoke, aweza akienda huko msituni akaliwa na mbwa mwitu. Wasiwasi wake haukusaidia kitu. Yakubu alimkosa Yusuf, akakosa mpaka macho. Lakini Yakubu aliporegesha neno la pili la kusema fallahu khairu hafidhan wa huwa arhamur rahimin, alimpata Yakubu na macho yakafanya nini? Yakarudi. Lazima mumin ajenge thika, awe na confidence na ulinzi wa Mola wake, kwamba wewe hakuna mwingine anaweza kukulinda isipokuwa nani? Allah. Musa alayhi salam, mtoto mchanga mwanzo kuzaliwa, atupwa kwenye bahari na yuavuka bahari mpaka okotwa mzima. Firaona mwenye nguvu na jeshi lake, wa bahari ile ile alopita Musa akaokoka salama. Firaona alifanya nini? Hakuna mumin hawi na hofu nyingi. Mumin hofu yake ni kujiuliza, ninavyoishi ninamridhisha huyu wa kunilinda? Haya maisha ninaoishi mimi sasa, huyu mwenye kunilinda aridhika na maisha yangu? Hiyo ndiyo hofu yako. Lakini usiwe na wasiwasi madamu wewe inna ma'iya rabbi sayahdi, wewe una Mola. Hii ndiyo inayotakikana katika maisha. Kwa hivyo ile miezi 9 inatufunza kwamba wewe amani yako iko kwa Allah. Umemweka mbwa tu unamlisha vizuri, asema huyu mlinzi wangu, naweza kumkuta asubuhi amekufa yeye. Sasa ulilindwa na nani wa usiku? Lakini wamlisha vizuri, huyu ni mlinzi wangu, mbwa. Lakini Allahu tabaraka wa taala unachotakikana mridhishe sana, kwa sababu ndiye mlinzi wako wa kweli. Yeye ndiye yudabbiru al-amra kulla, maisha yako yote anayapeleka yeye.